Uchumi wa sasa hivi duniani kote ni mbaya,
Ni sawa,
kote ni mbaya, kote ni mbaya.
ni sawa. Lakini walipokuwa wanamwekea vikwazo Mrusi
Ila sasa aliyesababisha uchumi huu kuyumba
sawa.
ni Marekani mwenyewe na ujinga wa Ukraine na ujinga wa Umoja wa Ulaya.
Sawa. Sawa, ndio, na NATO ikiwemo.
Kwa hiyo sasa mgogoro huu unaouona sasa hivi wa uhaba wa chakula duniani, vitu kupanda bei na nini,
Sawa, yeah.
ni mgogoro ambao umesababishwa na binadamu wenyewe na sio vinginevyo.
Sawa.
Kwa hiyo
Mimi najiuliza kitu kimoja, huyu
sauti yangu ni kwamba migogoro hii uhaba huu wa chakula, kwa mfano
Sawa,
Urusi ana tani za chakula milioni 150.
huyo hana shida huyo.
Maana ni kwamba kwa Urusi yeye anaweza akatumia tani 50 tu ndani ya nchi yake,
Sawa.
Tani milioni 100 atauza huku ulimwenguni.
Sawa. Sawa.
Isingekuwa vikwazo, na hapo unakuja kufahamu kwamba umuhimu wa Urusi.
Sawa.
Hatuwezi kuitenga Urusi,
Na yeye alisema
hatuwezi kuitenga. Kwa sababu gani? Urusi ni mdau mkubwa sana wa maendeleo ya dunia, sio juzi wala jana,
Sawa.
ni tangu mwaka 1840.
Sawa.
Urusi ni mdau mkubwa sana wa biashara, nafaka, teknolojia, mafuta ya kupikia, mafuta ya viwandani kwenye magari huko, dhahabu, umeona, mbolea, umeona, ni mdau mkubwa sana.
Sawa. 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 Sawa.
Sasa unapomzuia Mrusi, mtu ambaye anaongoza kwa uzalishaji wa mafuta
Sawa.
ulimwenguni, mtu ambaye ni msambazaji muhimu wa mafuta ulimwenguni, unapozuia mafuta asiende, anayeathirika sio yeye, wanaoathirika ni mataifa masikini duniani
Sawa. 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 Ni sisi, ndio.
pamoja na Umoja wa Ulaya
Sawa.
ndio wanaoathirika pakubwa, sio sisi, sio wao.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mtu ambaye anaongoza kwa uzalishaji wa mafuta ya kupikia
Sawa.
duniani unamzuia, anayeathirika sio yeye,
Sawa. Ni sisi.
ni sisi huko na kajambanani huku. Mtu ambaye anaongoza kwa uzalishaji wa chakula duniani unamzuia.
Sawa.
Mtu anayeongoza kwa uzalishaji wa mbolea hizi za kwenye mashamba yetu unamzuia, anayeathirika sio yeye, anaathirika lakini sio sana.
Sawa. Sawa.
Sisi huku ndo tunaathirika pakubwa, huku mataifa maskini haya.
Nimemsikia sasa Marekani anasemaje? Eti anataka kuondoa hata jeshi lake ambalo liko wapi Saudia.
Ndio,
Anasema eti ngoja wasubiri tarehe za itakuwa Novemba, kitu kama hicho, mkutano wa mwisho wa OPEC wa uzalishaji wa mafuta.
ndio,
Ina maana Saudia ikiendeleza na mgomo wa kutozalisha mafuta hata
Ndio. Urusi amechukizwa na hatua ambazo Uingereza na Marekani wamesaidia Ukraine kushambulia warship ya Urusi katika Bahari Nyeusi, lakini kumbe Urusi yeye aliwapa tu huruma kwamba
sawa. Sawa.
chakula kipite pale,
Hapo na chakula wakapeleka kwao, hawakupeleka nilipokuwa mnasema
wakapeleka chakula Ulaya, baadaye kuja kupeleka Afrika Mashariki ya Kati na Amerika Kusini, wao chakula wakapeleka Ulaya.
Sawa. Sawa.
Lakini pia jambo lingine ni kwamba ile corridor ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kupitisha chakula, ila sasa Ukraine na Uingereza wakatumia ile corridor pale kushambulia warship ya Urusi.
Sawa.
Kwa hiyo Urusi amefuta makubaliano yote.
Sawa.
Kwa sasa hivi ni kwamba hakuna kupitisha chakula tena,
Sawa. Hakipo.
hakipo.
Nimesikia Joe Biden anagombana. Alafu kitu kingine nimesikia eti Joe Biden na Putin watakutana wazungumze. Umeshaisikia hiyo?
Nilisikia kwenye mkutano upo wa G20.
G20 alikataa. Sasa hii taarifa nimekuta usiku.
Unajua ni kwa nini?
Nimefuatilia sana kwenye vyombo vya habari kama mara 4 tofauti tofauti.
Unajua ni kwa nini? Wabunge zaidi ya 30 wa Democrats.
Sawa.
Wabunge zaidi ya 30 wa Democrats walimwandikia barua Joe Biden.
Sawa.
Wakamwambia kwamba hatulizishwi na kitendo unachokifanya cha kufadhili vita.
Sawa.
Hatufurahishwi na namna unavyo isaidia Ukraine.
Sawa.
Hatufurahishwi hata kidogo.
Sawa.
Kwa hiyo wamemshinikiza wabunge wa ndani wa chama chake cha Democrats.
Sawa.
Ama Democrats wamemshinikiza kwamba abadili namna ya kusaidia Ukraine, sababu yeye Marekani ndio anayechochea mgogoro unakuwa ni mgumu zaidi, ni yeye.
Ni sawa.
Kwa faida zake mwenyewe binafsi.
Huu mgogoro ungekuwa umeshaisha.
Lakini singekuwa Marekani, huu ugomvi usingefika hapo ulipo leo.
Ndio.
Donbas ni sehemu ya Urusi ile.
Sawa.
Watu wameamua kujitenga, unaingilia ya nini?
Acha wajitenge.
Acha wajitenge, wameamua kwa upande wa Urusi. Wewe na kuhusu nini?
Lakini asilimia kama 70 tumeshachukua hiyo.
Ile Donbas. Kuna baadhi ya vijiji vichache sana bado kuna mapambano.
Sawa.
Na huku Kherson huku pia
Kherson, lakini wametoa waliwahamisha raia.
Walihamisha raia 80,000.
Lakini hiyo nina imani wiki hii, yani nina imani tunapozungumzia kufikia mpaka sasa hivi wiki hii
ndio
wanaweza wakakomboa maeneo mengine, lakini sio Kherson.
Kwa sababu ndugu yangu nikwambie kitu kimoja bwana Santiago. Zelensky kama unavyomuita huyu. Huyu ni kibaraka wa Marekani.
Sawa.
Kibaraka mkubwa tena wa hovyo wa Marekani.
Mtiifu.
Yaani ni Myahudi wa michongo haswa.
Sawa.
Yuko pale yeye, yaani yeye anatumika. Anatumika kama msukule.
Sawa.
Anatumika vibaya mno.
Ndio.
Sasa kitu ambacho kifahamu ni kwamba mua ukishautafuna,
Sawa,
ganda linaisha utamu.
Ndio.
Mua ukiutafuna, ganda linaisha nini? Utamu.
Linaisha utamu.
Atatupwa kama ganda la mua.
Ni kweli.
Na kwamba hivi amepewa kazi moja tu imebaki. Kazi iliyobaki
ni kukomboa pale Kherson.
Achukue Kherson, kwa sababu Kherson ina bandari, kuna Odessa, kuna Kherson pale. Na katika vitu ambavyo Urusi hawezi kuviachia,
Sawa,
ni pale Kherson.
Sawa.
Na Umarekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani.
Sawa.
Wamepeleka wanajeshi wengi, mamluki wengi sana pale Kherson. Ambao wanachapika.
Sawa.
Wanapigika. Wanakufa kila siku.
Hata leo hapajazungumziwa.
Leo
hapajazungumziwa na wanapigwa sana.
Kipigo inatembea cha mbokoko.
Kwa sababu hawana sehemu ya kuanzia. Sisi tuko pale, tuna sehemu ya kuanzia, tumeshikilia pale.
Ndio.
Kututoa pale ni jambo gumu sana.
Unajua sasa hivi umeona sasa vita vinavyoenda. Sasa hivi kutoka msaada wa silaha sasa ni msaada wa majenereta.
Sawa.
Yaani
na mablanketi. Yaani mtu ameomba
mablanketi ya baridi
na makoti.
Yaani kutoka msaada wa silaha mpaka msaada wa mablanketi.
Hawa mamluki wanaogombana pale, unajua kuna mdudu fulani unaitwa duma. Sasa duma ndo wanajeshi wa Urusi.
Ndio.
Unamfahamu huyo duma?
Simfahamu vizuri. Yukoje yule?
Sasa duma huyo ni kinani fulani ambacho kinahimili hali ya hewa ya ubaridi.
Ndio.
Sasa ndio wanajeshi wa Urusi.
Sasa umeona jinsi mambo yanavyoenda Santiago?
unaona
Kutoka msaada wa silaha
Tumeanza na jenereta.
Tumeanza majenereta, mablanketi na mashuka.
Tuna Sasa kilichowaumiza tena ni silaha zile ambazo ziliteka Mykolaiv pale Kherson wakazichukua.
Ndio.
Alafu leo kuna sehemu ulipomtajia, kuna kamji kale ulipomtajia walipopiga kako maeneo ya Odessa, kuna kulikuwepo nani kule Zaporizhia.
Zaporizhia au Zaporizhia.
Zaporizhia huko kuna lilikuwepo ghala la silaha limepigwa. Sasa zile zilizokuwa zimeidhinishwa za Kimarekani ziende. Sisi ndio maana tunajiuliza kitu kimoja. Wamegeuka sasa hivi, wamemgeukia Mwirani.
Ndio.
Huku sasa hivi hawekezi nguvu, vikwazo leo wamekaa, sijui wanakaa leo, sijui kesho, sijui jana, sijui na lini, wanataka kuongeza vikwazo Irani.
Ndio.
Wao kutoa silaha na misaada kuitolea Ukraine ni haki.
Ndio.
Lakini msaada kutolewa Urusi ni haramu.
Ni haramu.
Sasa hiyo naikumbukia wapi? Mtafute Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio.
Alipokuwa akipambana na Idi Amin, alisema bomu kudondoka kwenye nchi ya Tanzania ni halali.
Ndio.
Lakini kudondoka kwenye nchi ya Uganda ni haramu.
Ndio.
Akasema kweli tujifikirie, tujiulize kitu kimoja na hamasisha. Unajua watu waliopo wengi, uhamasishaji wa kwenda kupambana au kuanzia Urusi, hata hapa Tanzania ulikuwepo.
Ndio.
Mgambo, uhamasishaji, watu wahamasike waende jeshini wakapambanie taifa yao.
Mbona Ukraine mwenyewe amehamasisha? Ukraine mwenyewe hivi ninavyoongea na wewe Santiago anafanya kazi kubwa sana ya kumobilize vijana waende vitani na wazee chini ya umri miaka 60.
Sasa amezidiwa na wamekataa sasa.
Na wengi wao wamekataa, wengine wamekimbia nchi, wamekimbilia Ulaya, wengine wamekimbilia Urusi, wengine wamekimbilia Marekani.
Sawa, ndio.
Ukraine mwenyewe anahamasisha, sababu vita
Alafu
hauwezi kwenda vitani kama hauna jeshi bora, hauwezi, ni uongo.
na kuamkia jana ametoa matamshi yake kwenye manani yake, sijui anaongeaga wapi, kwamba mtu yeyote Ukraine aliyekimbilia Urusi asirudi Ukraine, ambaye atakuwa amerudi akifahamika anakamatwa, atakuwa anateswa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hapo utakuwa na raia kweli au raia watafika mwisho kukamata wao wenyewe?
Ni changamoto kwa sababu ukiangalia hizi vita na vita vinavyoenda
Sawa.
ni changamoto sana.
Mimi ninachokiogopa na hofia hawa jamaa kumtegeshea bwana Putin, lakini sidhani bwana, sidhani.
Ndio.
Nini kwa hitaji langu, unajua nilikuwa nahitaji wapi? Waongelee kwenye matv yao, sio kwamba wakutane.
Ndio.
Kwa nini wawakutanishe?
Kwanza nikwambie kitu Santiago.
Kwa sababu Xi Jinping wataongea kwenye mkutano wa G20.
Ndio.
Joe Biden aliomba warudie waongee tena.
Ndio.
Alafu mimi huyu mzee sijui anarukwa na akili, sijui inakuwa kuaje.
Yupi?
Yaani namshangaa leo amezungumzia kuhusu swala la Nancy Pelosi. Eti kwamba wale watu waliovuruga mkutano wa Nancy Pelosi wakamatwe. Unajua Nancy Pelosi sijui na yeye alikuwa anahamasisha nini huko.
Mume wake amepigwa.
Watu wakamkataa.
Mume wake amevamiwa, amepigwa, si kavunjwa. Sasa hivi yuko hospitalini huko.
Mume wake na Nancy Pelosi.
Sasa alimchokonoa chokonoa China. Hii ni mara ya pili. Juzi hapa kavamiwa nyumbani kwake, kakamatwa, kapigwa, amelazwa. Mume wa Nancy Pelosi. Nancy Pelosi mwenyewe ana hali mbaya. Yeye na familia yake wapo na hali mbaya sana.
Ndo waliopigwa hao.
Wamepigwa huko Marekani, wamevamiwa huko Marekani.
Na wajui wamevamiwa na nani?
Wamepigwa huko huko Marekani. Mume wake yule naye si yule si mlaunga yule.
Sawa.
Wamekamatwa sehemu akapigwa vizuri tu. Sasa hivi anauguza yule mwanamama anauguza. Na ni kwamba
Alafu
Uchaguzi unaofanyika tarehe 8 nchini Marekani
Sawa.
utatupa picha fulani hivi, kwa sababu Republican hawataki vita tena.
Sawa. Wale wa Trump wale.
Wa Trump uchumi umeyumba.
Hata na hao wa Joe Biden.
Hata hawa Biden hawa bunge 30 hawa.
Ndio. Sawa.
Umwambia jamaa, umwambia hivi kwamba punguza namna ya kuisaidia Ukraine, hali ni mbaya.
Ndio.
Ndugu yangu.
Sasa ushindi huyu wa NATO yeye anasema eti lakini siku za nyuma zilizopita zile kama unakumbuka, eti Urusi ikishinda tutakuwa tumeshindwa Umoja wa Ulaya, tutakuwa tumeshindwa NATO, lakini Ujerumani ilichokifanya labda kama inapeleka silaha tena kwa asili,
Ndio.
kwa sababu maandamano yalipokuwepo, wale walioandamana kwa mara ya mwisho wakasema hatutaki kusikia mnapeleka silaha tena,
Ndio.
labda misaada ya kiutu ya ubinadamu. Ndio majenereta niliyoyaona. Alafu nimeona yule sijui alikuwaga rais wa zamani yule aliyeenda Kivu akakaa kwenye media juzi kuamkia jana, akasema na waombeni wa Jerumani msiandamane, tuvumilie hali itakavyokuwa, lakini maisha yanaweza yakawa mazuri baadaye.
Ndio. Ndio. Ndio, wanajifariji.
Sasa jana nikaa naongea na Isaya, Isaya akaniambia kitu kimoja, akasema Ulaya Ujerumani ilikuwa iko juu sana. Akasema Wajerumani hawakutambua, hawakuwa na akili
Ndio.
kwa sababu walikuwa wanapata kupitia Urusi, lakini kwa sababu yao kutojijua, eti wako Umoja wa Ulaya, wana jamaa yao, wako NATO, wako wapi, wao ndio wanajiweza.
Ndio.
Kumbe lengo la Mwingereza na Marekani na Muitali na Mkanada ni shida ya kushusha hata Mjerumani kumshusha uchumi.
Sauti yako nikwambie kitu kimoja kwa kumalizia. Ujerumani sio taifa kubwa tena.
Sawa.
Na hawezi kuwa taifa kubwa tena.
Sawa.
Na hajawahi kuwa taifa kubwa.
Sawa.
Alivuma sana kipindi cha Adolf Hitler.
Ndio.
Lakini mwaka 1916 aliadhibiwa vibaya mno, vibaya mno.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo Ujerumani hana uwezo tena wa kuwa taifa kubwa tena.
Alafu Mboki, nikwambie kitu. Hali mimi hapa nilipo, mafuta hapa tunanunua shilingi 3,100 kutoka kwa shilingi 1,800.
Ndio. Ndio.
Wapo wenzetu wananunua mafuta shilingi 3,500.
Ndio.
Uganda wananunua mafuta lita moja kwa pesa ya Kitanzania shilingi 6,300.
Du.
Unasikia? Unga, yani tuseme kilo 100 za mahindi huku hapa nilipo ni 140,000. Na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Sisi kilo moja ilikuwa inauzwa shilingi 250 ya mahindi mpaka 300. Ya kipunja sana ni 350. Lakini kwa sasa yako 1,400 na hayapatikani. Mchele kilo moja ni shilingi 4,000. Na ndizi zenyewe.